Kampuni ya Sparkle Properties Limited imeshikilia kwamba ndio wamiliki halisi wa kipande cha ardhi chenye ukubwa wa ekari 133 huko Msambweni, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Abed Said, ameeleza kuwa walikuwa wameafikiana na maskwota hao kuwakatia kipande cha ardhi hiyo, ila anadai walichochewa na wanasiasa kutokubali pendekezo lao.
Hata kabla wakati wa council, kabla county government kuingia, tulifanya hii mazungumzo, tukakaa na wenyeji wa pale, tukawaahidi wakitoka tunawapa eka 10 ya bure, tutawajengea shule, tutawajengea kanisa, hata tutafanya wanachohitaji. Tukaja tukakubaliana. Baada ya muda ndio ikaanza kuingia mambo ya siasa, kwa sababu wanasiasa wanapenda kucheza na akili ya wananchi, na wananchi kwa makosa wakawasikiza wao, na ndio pahali mambo ikaharibikia, kwa sababu wale makonsela wa zamani ndio waliochukua ardhi hii kuuzia watu bila kujua. Hii kitu tulinunua toka wakati wa council na tunalipa rates up to date mpaka leo. Hakuna hata mtu mmoja anayekaa kwenye ardhi ile ambaye ana risiti ya kulipia rates ya county. Sisi tuna kila kitu, tuna document zote. Baadhi ya makonsela walianza kuuzia raia kwa kuandikishana tu bila document yoyote. Hata kukaja watu wenyeji wengine wa Voi wakasema hii shamba mnasema yenu si yenu, hamuna makaratasi.
Mbali na hilo, Said amesema hawakuchoka ila waliendeleza vikao vyao na maskwota hao, uongozi wa kaunti hiyo pamoja na wanasiasa, lakini mazungumzo yao hayakuzaa matunda.
Gavana mwenyewe mwaka uliopita kama sikukosa, tulikuwa naye kwa dina tukizungumza kuhusu hii issue. Sasa akisema hajui, na jana alinipigia simu kutaka kutoa oda kustopisha kitu ambayo nimekataa. Hatuwezi kustopisha hiyo kitu kwa sababu ni kitu tumewapa muda wa kutosha, ikawa hakuna njia zaidi ya kustopisha hiyo kitu. Yeye akisema kama gavana hajui, na tulikaa naye hapa Mombasa kwa dina tukizungumza hii issue kwamba tumuuzie apatie wananchi, akafeli. Na ndo Mulili akasema kuna barua zilizoandikwa, mazungumzo yote hiyo alienda underground.
Kampuni hiyo sasa inasema haitalegeza kamba katika kutekeleza agizo la mahakama ili kupigania haki yao.